Ni wiki nyingine tena katika shindano la Tajirika na eGazeti nao kujia kila Alhamis hapa Serena Hotel Dar es Salaam. Mimi ni Detrisha Pamba. Shindano la Tajirika na eGazeti linakuwezesha wewe msomaji wa Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen, magazeti ambayo yanapatikana katika app ya eGazeti ambayo inapatikana katika Google Play Store au Apple App Store kama wewe ni mtumiaji wa iPhone, au kwenye website www.egazeti.co.tz, au ukibofya nyota 150 nyota 48 reli itakuwezesha wewe kusoma magazeti hayo matatu, lakini pia mengine kutoka Afrika Mashariki yanayotolewa na NMG. Na kadri utakavyozidi kusoma utaongeza point, na hizo points zitakufanya wewe uweze kuwa mshindi na Tajirika na eGazeti. Hadi sasa tuna washindi 629 toka shindano lianze. Wewe unaweza kuwa mmojawapo. Katika draw ya wiki hii tutapata washindi 7 ambao ni msomaji bora wa magazeti yote matatu, Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen, msomaji bora gazeti la Mwananchi, msomaji bora gazeti la Mwanaspoti, msomaji bora gazeti la The Citizen. Na tutachezesha draw ambayo yenyewe itakuwa ni draw ya bahati nasibu, tutapata mshindi mmoja, lakini pia tutakuwa na washindi watatu katika draw ya bahati nasibu. Twende tukachezeshe draw ya wiki hii ambayo ni wiki ya 7, tuweze kupata washindi hawa 7 wengine wapya wa wiki hii. Haya. Tukachezeshe draw ya mshindi wa wiki hii ambaye yeye ni msomaji bora wa magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen, na yeye atakuwa anajishindia shilingi 200,000 siku hii ya leo. Msomaji wetu bora ni namba 0762 71 57 05. Huyu ni msomaji bora wa magazeti yote ya Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen katika wiki hii, na yeye anajishindia shilingi 200,000. Hello, habari?
Hello? Salama.
Naitwa Detrisha Pamba, napiga simu kutoka kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
Naongea na Tabagi S Tabagi.
Habadi.
Tabagi Sylvester Tabagi.
Tabadi Sylvester Tabadi.
Ya.
Tabadi, una umri wa miaka mingapi?
Umri wa miaka 22.
22. Wewe ni mkazi wa wapi na unafanya shughuli gani?
Kazi wa Kibaha, nafanya kazi ya biashara ndogo ndogo.
Mkazi wa Kibaha, ni mfanyabiashara ndogo ndogo.
Ya.
Tabati, unatumia eGazeti?
Ya, natumia.
Okay, tulikuwa tunacheza draw yetu ya wiki na wewe umekuwa mshindi kama msomaji bora wa wiki hii wa magazeti yote, yote matatu na umejishindia shilingi 200,000. Hongera sana.
Ya, asante. Asante sana.
Tabati, karibu sana. Namba yako hii umesajili kwa jina gani?
Ha?
Namba hii umesajili kwa jina gani?
Nasajili kwa Tabagi Sylvester Tabagi.
Unaitwa Tabati au Tabagi?
Tabagi. T A
Tabagi. T A
T A B A
T A B A
G A
G A.
G A.
Kwa ni Tabaga, sio Tabagi.
Ah, Tabagi, Tabagi.
Sawa, ni Tabagi, sawa. Tabagi, hongera sana. Baada ya muda mfupi tutakupigia simu ili tuweze kujua jinsi gani tutakavyokutumia pesa yako.
Haya, asante sana dada, nashukuru sana.
Karibu, naendelea kutumia eGazeti kwani bado una nafasi ya kushinda zawadi nyingine mbalimbali ukiendelea kusoma magazeti yetu kupitia eGazeti.
Haya, haina shida, nitacheza sana zaidi na zaidi.
Asante na uwe na siku njema Tabagi.
Haya, siamini vile ni kama ajabu.
Hauamini kama maajabu. Endelea kutumia eGazeti, tutazidi kukuaminisha zaidi na zaidi, kwani huu bado ni mwanzo tu mzuri.
Haya, dadangu, haina shida, nitacheza zaidi, ni kama ajabu. Mwanzo nilikuwa najua ni sio kwenye, lakini nilioanza mchezo.
Yeah.
Ya, asante sana. Nitazidi kucheza zaidi na zaidi.
Hongera sana.
Haya.
Hongera sana.
Haya.
Nikutakia siku njema Tabagi.
Haya, na kwako pia dada.
Asante.
Haya.
Huyo ni Tabagi kutoka Kibaha ambaye yeye ni msomaji bora wa wiki hii kwa magazeti yote matatu, Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen, na yeye amejishindia shilingi 200,000. Tuendelee kuchezesha draw tupate mshindi mwingine wa wiki hii ambaye yeye atajishindia shilingi 50,000, na huyu ni msomaji bora wa gazeti la The Citizen wiki hii.
Mshindi wetu msomaji bora wa gazeti la The Citizen wiki hii ni namba 0718 95 52 22. Huyu ni msomaji bora wa gazeti la The Citizen, anajishindia shilingi 50,000 siku ya leo. Tunampigia mshindi huyu lakini anaonekana anachelewa kupokea simu.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa.
Hajapokea, nitajaribu tena mara ya pili. Nitajaribu mara tatu, asipopokea simu mara ya tatu pia itabidi tuchezeshe draw upya. Mshindi wa The Citizen anataka kupishana na 50,000 zake. Asipopokea mara ya tatu nitamsaidia kuzitumia.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali.
Nitampigia tena mara ya tatu, mara ya mwisho. Asipopokea itabidi tuchezeshe tena draw upya tupate mshindi mwingine.
Simu unayoipigia haipokelewi.
Mchezaji bora wa wiki hii The Citizen amepishana na 50,000 yake. Kwa hiyo tutacheza tena draw tupate mshindi mwingine. Ameshindwa kupokea simu. Okay, mshindi mwingine namba 0655 18 97 64.
Hello.
Halo, habari?
Nzuri.
Naitwa Leticia Pamba kutoka kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
Unaongea na Saidi Kichila Kidunda.
Saidi Kitila
Dunda.
Nunda
Kidunda, Kidunda.
Kidunda. Saidi Kidunda. Saidi, una umri wa miaka mingapi na ni mkazi wa wapi?
Miaka 55, niko Kivule.
Kivule, miaka 55, Kivule. Unafanya shughuli gani Said?
Naam?
Unafanya shughuli gani?
Shughuli nishastaafu sasa hivi.
Umestaafu? Kwa wewe ni mstaafu. Wewe ni mtumiaji wa eGazeti?
Sana tu.
Okay, tulikuwa tunachezesha draw yetu ya wiki na wewe ni msomaji bora wa gazeti la The Citizen wiki hii, umejishindia shilingi 50,000. Hongera sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Karibu. Baada ya muda mfupi tutawasiliana na wewe ili tuweze kujua ni jinsi gani utakavyoweza kupokea pesa yako. Ndio. Umesajili kwa jina gani hii namba?
Hii tu Saidi Kichila Kidunda.
Aha, kwa hiyo jina lako la Saidi, si ndio?
Okay, hongera sana Said, na endelea kutumia eGazeti kwani bado una nafasi ya kushinda zaidi, bado pesa zinaendelea kutolewa. Kila siku tunachezesha draw, lakini pia kila wiki na pia kila mwezi.
Nashukuru sana hii Mwananchi. Napenda sana kusoma Mwanaspoti, Mwananchi na hiyo Citizen.
Okay, endelea kusoma magazeti yetu na asante sana kwa kutuchagua sisi kampuni ya Mwananchi, lakini pia kwa kuchagua eGazeti.
Haya, barikiwe sana.
Asante na uwe na siku njema Said.
Amina.
Asante. Huyo ni Said kutoka Kivule, miaka 55, na yeye amejishindia shilingi 50,000 kwa kuwa msomaji bora wa gazeti la The Citizen wiki hii. Tumeona mshindi wa kwanza alikuwa na miaka 22, yeye ni msomaji bora wa magazeti yote, lakini mshindi wa pili ana miaka 55. Inaonekana wiki hii vijana pamoja na wazee wote wanatumia hii gazeti kwa wingi sana. Naona bado wanachuana. Tuone mshindi anayefuatia ambaye yeye atakuwa ni msomaji bora wa gazeti la Mwananchi, yeye atakuwa anatokea wapi? Mshindi bora, msomaji bora wa magazeti la Mwananchi wiki hii ni namba 0658 304725. Huyu ni msomaji bora wa gazeti la Mwananchi wiki hii na yeye atajishindia shilingi 50,000. Msomaji bora wa gazeti la Mwananchi naye anataka kupishana na 50,000 yake.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa.
Tutajaribu tena kupiga mara ya pili.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa.
Hapokei, nitapiga tena mara ya tatu. Asipopokea tena, tutachezesha tena draw upya kupata mshindi mwingine.
Simu unayoipigia haipokelewi.
Mshindi huyu ashapishana na 50,000 yake. Kwa hiyo tutachezesha tena draw upya tuweze kupata mshindi mwingine atakayekuwa naye ni msomaji bora wa gazeti la Mwananchi. Mshindi huyu namba 0754 27 9049. Okay.
Washindi wa gazeti la Mwananchi wiki hii wanataka waniachie 50,000 yao. Mimi niko tayari kubaki nayo.
Simu unayoipigia haipokelewi.
Tajaribu tena mara ya pili.
Simu unayoipigia haipokelewi.
Okay, hajapokea, nitajaribu tena mara ya tatu ya mwisho. Asipopokea tena, tutachezesha tena draw kwa mara nyingine kupata mshindi mwingine wa gazeti la Mwananchi.
Simu unayoipigia.
Wasomaji wa gazeti la Mwananchi mko wapi? Hampokei simu. Tuchezeshe tena draw kwa mara nyingine tupate mshindi mwingine. Hopefully sasa hivi atapokea simu. Namba 0784920189. Hopefully huyu atapokea simu.
Hello.
Hello, habari?
Nzuri, habari.
Salama, naitwa Dietricia Pamba kutoka kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
Naongea na Mugaka.
Mugaka nani?
Mugaka Mwanangwa.
Mugaka
Mwanangwa.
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 Mwanangwa. Mugaka, wewe unatokea wapi?
Yeah.
Ni mkazi wa wapi?
Unasema?
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi nakaa sehemu mbili, nakaa Mwanza, nakaa Geita vijijini pia.
Kwa sasa uko wapi?
Kwa sasa niko safarini naelekea Bunda.
Okay,
Niko kwenye basi.
Okay. Kwa lakini makazi yako ya kudumu ni Geita au ni wapi?
Hello.
Hello? Mugaka.
Naam.
Una umri wa miaka mingapi na unafanya shughuli gani?
Miaka 60, mkulima.
Hello?
Na umri wa miaka 60, mkulima.
Una umri wa miaka 60 na ni mkulima.
Yeah.
Wewe ni mtumiaji wa eGazeti?
Sana.
Okay, tulikuwa tunachezesha draw yetu hapa ya Tajirika na eGazeti, na wewe ni msomaji bora wa wiki hii wa gazeti la Mwananchi na umejishindia shilingi 50,000.
Na
Hongera sana.
nashukuru sana.
Mugaka, hii namba umeisajili kwa jina gani?
Nimesajiliwa kwa Mwanangwa, Mugaka Mwanangwa yeye.
Hii Mugaka Mwanangwa.
Yeah.
Okay, nikupe hongera sana, lakini baada ya muda mfupi pia tutawasiliana na wewe ili kukuambia jinsi gani utakavyoweza kupokea pesa yako.
Nashukuru sana.
Hongera sana Mugaka, na nikutakie safari njema, lakini pia nikusisitize uendelee kutumia eGazeti kwani bado zawadi nyingi zinazidi kutolewa. Kadri unavyozidi kusoma, point zako zinaongezeka na nafasi za ushindi pia inaongezeka.
Asante sana.
Asante na uwe na safari njema. Huyo ni Mugaka mwenye umri wa miaka 60 na yeye amejishindia shilingi 50,000 kupitia gazeti la Mwananchi kama msomaji bora wiki hii. Tuendelee kuchezesha draw hapa Tupate mshindi wa Mwanaspoti ambaye ni msomaji bora gazeti la Mwanaspoti wiki hii. Tuone na yeye pia anatokea wapi, lakini pia na umri gani. Tushapata washindi wawili ambao sasa ni watu ambao tunaona ni watu wazima. Tuweze kuona kama vijana nao wana uwezo wa kushindana. Mshindi wetu wa gazeti la Mwanaspoti wiki hii namba 0788 995305. Hello.
Yes, madam.
Habari.
Nzuri, how are you?
I'm good. Naitwa Letitia Pamba from Mwananchi Communications Limited. Who am I speaking to?
Hasib Faizan here.
Hasif.
Hasib Faizan.
Hasid.
Yeah.
Hasid who?
Faizan.
Faizan.
Yes, madam. Tell me.
Okay. What? Okay. Hasid. Wait, wait, what is your name again?
Hasib Faizan. Hasib. Hasib.
Hasib.
Yeah.
It's
Haseeb. Hasib.
okay. You use eGazeti, right?
Yeah, I do.
Okay, where are you from?
I'm from Pakistan. I live in Tanzania.
Oh, you're from Pakistan, you live in Tanzania. That's nice.
Yeah.
How old are you?
Yeah. I'm like 29.
You're 29. Okay, what do you do in Tanzania?
I do computer business.
Computer.
Yeah, I'm working in the company.
So you're basically an IT technician or something?
Yeah. Yeah, no, I'm a general manager.
You're a general manager.
Yeah.
Okay, do you use eGazeti?
Yeah, I just started few days ago.
Few days ago, that is really awesome. Do you know about our campaign, Tajirika na eGazeti?
No.
You didn't know, you didn't know about it. Okay,
No, actually, I just saw on the internet and it looks like it's a bit cheaper than to buying a newspaper.
that is very true.
Yeah.
So I would like to inform you about the campaign.
Yeah.
We are running a draw called Tajirika na eGazeti, which helps you win some amount of money, but also presents from Serena Hotel.
Okay. Okay.
The more you keep reading with eGazeti, you keep winning, you keep getting points, and the points can make you become a winner.
Okay. Okay.
So we were running our weekly draw, and you're our top reader from Mwanaspoti newspaper, and you just won yourself Mwanaspoti newspaper.
Okay. Okay. Which paper? Which is in Swahili.
Yes, the sports newspaper.
But I didn't read it.
How?
Yeah, true.
You've never used?
I'm not. Never. I just opened once and I saw the Citizen. I think the Citizen or the Guardian, maybe the ones the day I did.
Did you buy a bundle?
And the next, yeah, I buy a bundle of 70,000.
Oh, you bought a bundle. That's why you bought the bundle. So you bought all three newspapers, and that's why it looks like you also used it.
Oh, okay.
The campaign works like the more you buy a newspaper, is the more you get points. So because you bought the bundle, you also bought the Mwanaspoti newspaper along with other newspapers.
Okay.
And that's why you became among the winners.
Okay. Maybe, okay.
Okay, and
So I get a plane or maybe I get a car.
you're not getting a plane nor a car, but you got yourself 50,000 shillings.
All right. That is good.
Yeah. So what name did you register with this number?
My name is Hasib Faizan.
Hasib Faizan. Okay.
Yeah.
Hasib, wait, how old are you?
29.
29. Okay. So after some time, we're going to contact you so that we could tell you details of how you could get your money.
Okay. Okay.
But I'd also insist that you keep using eGazeti, keep reading, and maybe keep buying bundles, you know. When you buy more bundles, you become a winner.
Yeah.
At the end of this month, you might even get 5 million shillings if you keep buying newspapers from eGazeti.
Okay. Wow. Okay, that's great.
That's nice.
Okay.
Okay, congratulations.
Yeah. Thank you, sir. Thank you.
Okay, and have an awesome day.
Okay. Okay, thank you.
I thank you. Huyu ni Hasib kutoka Dar es Salaam, lakini anatokea Pakistan, anaishi Tanzania kwa sasa, na yeye ameshinda shilingi 50,000.
Umeona mwenzetu ameshinda 50,000 lakini yeye amenunua gazeti la bando ingawa anasoma gazeti la The Citizen kwa sababu hajui Kiswahili. Lakini kwa kununua kwake bando ameweza kuibuka mshindi kwa gazeti la Mwanaspoti. Tuendelee kuchezesha draw ya wiki ya bahati nasibu. Tutapata washindi watatu, mshindi wa 100,000, mshindi wa 25,000 na mshindi wa 10,000. Kwa hiyo tuchezeshe mshindi wa kwanza wa bahati nasibu ambaye atajishindia shilingi 100,000. Mshindi huyu ni namba 0767 48 4307. K huyu ni mshindi wa bahati nasibu anajishindia shilingi 100,000. Halo, habari?
Halo.
Naitwa Detrisha Pamba, napiga simu kutoka kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
Wewe umepiga ujuu, unaongea na nani?
Sijui naongea na nani kwa sababu nachezesha draw ya Tajirika na eGazeti na wewe umeibuka kama mshindi wetu mmoja wa bahati nasibu. Naweza nikajua naongea na nani?
Kenneth Njau.
Nani?
Kenneth.
Kenneth Njau. Kenneth, wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi niko Mbezi Beach.
Mbezi Beach, Dar es Salaam. Una umri wa miaka mingapi na unafanya shughuli gani?
Ah, mi mstaafu saizi.
Wewe ni mstaafu. Una umri wa miaka mingapi?
Ni hiyo zawadi yako tu ndio unataka kuniuliza maswali kama niko kituo cha polisi.
Lakini kwa nini unanifanyia hivi? Nikijua umri wako nitajisikia vizuri zaidi. Hata zawadi yangu itatoka kwa ladha fulani hivi ambayo najua huyu mstaafu wangu naenda kumpa hela hizi, ana umri wa miaka fulani.
Hata wanangu wananiulizaga, naambia sina. Sisi hatuna birth certificate.
Hauna birth certificate? Basi jikadirie umestaafu vipi? Sasa ulijuaje kama umefika umri wa kustaafu kama haujui miaka yako?
Niseme tu, nasema miaka yangu hii basi by statement
Okay, by statement, what is your age?
66.
66. Umeona sasa, kumbe hata umri unayo jamani. Babangu, unataka unizungushe na umri wako kweli?
Sasa wewe unataka unizungushe na hiyo zawadi yako.
Zawadi yangu, zawadi ipo, wewe tayari ni mshindi.
No more questions, eh?
Sawa, no more questions, usijali babangu. Sasa tumefanya draw yetu ya random, oh? Na wewe ni umetokea kushinda kwenye bahati nasibu, umejishindia shilingi 100,000. Kwanza hongera sana.
Asante.
Sasa wewe kama mstaafu, wewe umestaafu, mimi najua mambo sio mengi sana. Situgawane kidogo.
Unasema nini?
Tugawane ile 100,000. Unajua mstaafu sasa hivi umelala nyumbani.
Haya, nitakupa binti yangu utaongea naye. Sasa yeye ndani
Asante babangu, asante sana. Nishapata gawio langu, si ndio?
utaongea naye. Hapo umekosa kabisa. Ambia wewe unagawa hela na sisi hapa unaona menyu jinsi ilivyo.
Nikigawa ndo tunagawana, maisha ni kufaana.
Sasa ndio nasema watakupitisha binti kama yeye atasikia ushauri wake anasemaje.
Kabisa. Sasa naomba kujua namba hii umeisajili kwa jina gani?
Jina hilo hilo, sio Voda hiyo, Kenneth Kauveni Njau.
Ndio.
Kenneth K Njau.
Kenneth K Njau.
Eh.
Okay, basi babangu Kenneth, hongera sana. Baada ya muda mfupi tutawasiliana na wewe kuambia jinsi gani utakavyoweza kupokea pesa zako.
Haya, shukran.
Shukran sana babangu na uwe na siku njema.
Asante.
Asante. Huyo ni Kenneth kutoka Mbezi Beach, Dar es Salaam, naye amejishindia shilingi 100,000. Lakini kitu ambacho nimenote sasa ni kwamba wastaafu wanaonekana wanatumia hii gazeti sana sana kuliko vijana. Vijana mnaniangusha. Mimi siwezi nikasimama hapa kila wiki nikiwatafuta washindi, afu wiki iliyopita nimegawa kwa wastaafu wengi. Wiki hii wastaafu wengi. Vijana changamkieni fursa, pesa bado zinawasubiri. Basi tuendelee na bahati nasibu tuweze kuangalia washindi wengine, tupate mshindi wa shilingi 25,000 wiki hii katika draw ya bahati nasibu. Mshindi huyu ni namba 0659 12 5707. Mshindi wa shilingi 25,000 huyu.
Halo.
Halo, habari?
Nzuri nzuri.
Naitwa Leticia Pamba kutoka kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
Naongea na Kibula.
Kibula.
Ndio.
Kibula nani?
Lazaro.
Kibula Lazaro. Kibula, wewe ni mkazi wa wapi?
Mkazi wa Muheza.
Muheza, Tanga.
Ndio.
Una umri wa miaka mingapi na unafanya shughuli gani?
Na umri wa miaka 47 na nafanya biashara.
47, ni mfanya biashara. Okay, wewe unatumia eGazeti?
Na sana tu kila siku nanunua.
Ni magazeti gani unaopenda kuyasoma kupitia eGazeti?
Mwananchi pamoja na Citizen.
Mwananchi pamoja na Citizen. Okay. Kwanza tumechezesha draw yetu hapa ya Tajirika na eGazeti. Unajua Tajirika na eGazeti?
Ndio.
Okay, tumechezesha draw yetu ya wiki na wewe katika draw ya bahati nasibu umechukua nafasi ya pili, unajishindia shilingi 25,000. Hongera sana.
Asante.
But
Nitapata kwenye Tigo Pesa.
ya utapata ndio kwenye Tigo Pesa. Vipi, una wasiwasi?
Saa ngapi?
Una wasiwasi?
Na wasiwasi inawezekana mambo ya uongo.
Unaweza sasa nikikuaminisha na ukapata pesa yako utanifanyaje? Utaendelea kutumia eGazeti?
Hii gazeti hata kama sijabahatika mimi ndio gazeti natumia mara nyingi.
Mimi nikuaminishe tu kwamba mimi sio magumashi. Baada ya muda mfupi tutawasiliana na wewe na nitakwambia ni jinsi gani utakavyoweza kupata hela yako.
Sawa, asante sana.
Umesajili jina gani hii namba?
Lazaro Kibula.
Lazaro
Kibula.
Kibula. Okay, sawa basi Lazaro, usijali.
Ndio.
Baada ya muda mfupi tutawasiliana na wewe, utapata pesa yako, utaweza kuamini.
Ndio.
Lakini utakapopata pesa yako uendelee kutumia eGazeti, kwani bado tunagawa pesa nyingi. Pia Serena Hotel wanagawa zawadi zao za kulala kwenye hoteli zao. Unaweza pia ukawa mshindi wa shilingi milioni 5 mwisho wa mwezi. Kwa hiyo endelea kutumia tu, kaza buti.
Haya, asante sana.
Asante na uwe na siku njema.
Asante.
Haya. Huyu ni Lazaro kutoka Tanga Muheza, na yeye anajishindia shilingi 25,000 katika draw ya bahati nasibu akichukua nafasi ya pili. Tuendelee kuchezesha draw. Tupate mshindi sasa wa shilingi 10,000 wiki hii, ambaye naye atatufungia dimba kwa kuwa mshindi wa saba katika wiki hii. Mshindi huyu ni namba 0712 14 81 39. Mshindi wa shilingi 10,000 wiki hii akitufungia dimba yeye kama mshindi wa saba. Huyu mshindi wa tatu anataka akimbizane na hela yake.
Simu unayoipigia haipo.
Okay, ngoja nijaribu tena mara ya pili. Mshindi wa shilingi 10,000 anapishana na hela yake sasa.
Simu unayoipigia.
Najaribu tena mara ya tatu, mara ya mwisho. Asipopokea simu tutachezesha tena draw ya shilingi 10,000 katika draw ya bahati nasibu.
Unayoipigia.
Mshindi huyu wa tatu wa draw bahati nasibu ameshinda kupokea simu. Tutachezesha tena draw upya tuweze kupata mshindi mwingine. Mshindi mwingine ni namba 0719706886.
Hello.
Halo, habari?
Nzuri.
Naitwa Detrisha Pamba kutoka kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Naongea na nani?
Joy Ali.
Joel Ali.
Wewe ulikuwa unatafuta nani? Wewe ndio umepiga namba yangu.
Mimi ndiye nimepiga namba yako, lakini sina jina lako kwa sababu nachezesha draw hapa ya Tajirika na eGazeti na namba yako imetokea kama mshindi wetu. Kwa hiyo ndio maana nataka kujua jina lako.
Umesema nini? Tajirika kwa gazeti?
Tajirika na eGazeti.
Oh, ile that Wananchi, those guys.
Ndiyo, Mwananchi, the same guys, and I'm that guy.
Oh. Oh, ambao the e-gazeti people that I subscribe to.
Yeah, oh, okay, so you're a good subscriber, okay.
Yeah, I started during the pandemic.
Okay, so what is your name?
Joy. Uh-huh.
Oh, you're Joy.
Joy. Yes, Joy.
Okay, what is your second name?
Uh-huh. What have I won? Kwanza, sio naanza kutaja majina hapa inatumika for other reasons.
No, you have won through our Tajirika and eGazeti campaign. Do you know about it?
So, no, what have I won?
You've won as one of the weekly winners. You're the third runner on our draw.
Uh-huh.
So yeah, you're winning some money.
Mm-hmm.
So I need to know who
What have I won?
you've won some money. Don't be so fast.
Some money.
Give me.
No, unaweza ukasema, I'm a lawyer, so I have to ask the right questions.
Sorry?
You know, I'm a lawyer, so I have to ask the right questions.
Oh, you're a lawyer. Okay, let's go slow, Miss Lawyer.
Yes, but not a lawyer, an advocate, should I even say. So I need to ask the right questions. What am I winning? What is this about? Mm-hmm.
You want to, okay. Do you know?
How you got my number, etc. All those things.
Sorry, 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 sorry.
Uh-huh.
Let's go slowly, miss.
Okay. Uh-huh.
Okay. Do you know about our campaign, Tajirika na eGazeti?
No, I don't know. I don't know. I just subscribe to it and that's it.
Okay. Okay. So through eGazeti, we are running a draw, a campaign where people win money and other prizes from Serena Hotel.
Mm-hmm. Uh-huh.
The more you read our newspapers from eGazeti, the more you get, you earn some points.
Yeah.
And those points could make you a winner.
Okay.
We give up prizes every day, every week, and every month.
Okay. Mm-hmm.
And at the end of the draw, we're going to have a winner who is going to win 20 million shillings. Monthly, there's 5 million shillings, 1 million shillings.
Okay.
And weekly, there is 200,000, 100,000, 50,000, 10,000, 25,000, 100K.
Uh-huh. Okay.
So during the draw, you're our third runner and you're winning 10,000K because you're the third runner for the weekly draw.
I won how much?
10,000K. How's that?
10,000.
Yes.
10,000 shillings.
Yeah, for
Ah.
a first time, you should be very glad, you know?
10,000 shillings. That's what I won.
Yes. Yes, that's what you want.
Oh, yeah. That's fine.
Yeah. Yeah, that's fine.
No, it's okay. You can give it to somebody else.
Sorry?
10,000 for me. Come on. 10,000 is my lunch.
Yes, then we just bought you some lunch, if that's your lunch.
You just what?
We just bought you some lunch, if that is your lunch.
Ah. So then what am I supposed to do with this money?
You're supposed to buy lunch because you say that is your lunch money. What we're going to do, we're just going to send that money via your phone and you'll know what you're going to do with it.
Okay.
Yeah, so because this is a draw, we have to get your name and your age and what you do.
Okay. Uh-huh.
You already said you're a lawyer, which I'm thankful about. So I need to know your age and your full name and where you're living.
Mm-hmm.
Are you in Dar?
Yes, I'm in yeah.
Okay, you're in Dar. So your full name is Joy. Joy, what is your second name, please?
Joy Ali, A-L-L-I-Y.
A L L Y I Y.
I-Y. Mm-hmm.
Okay, Joy Ali.
Mm-hmm.
Okay.
And your age?
43.
You're 43. Okay, you're a damn good lawyer. Congratulations. Okay, so after some time, we're going to contact you to tell you how you're going to get your money, how we're going to wire your money to you. What name did you register this number?
What name? That name.
The same name. The same name.
Yeah.
Okay, thank you so much, Joy. Keep using eGazeti because maybe next time I'll be calling for you winning 100K or 200K or more.
I mean, if it's 5 million, then yeah, then call me.
If it's what?
If it's 10,000, that's an Uber trip.
Oh, yeah, well, that is really nice because at least now you get your Uber is paid for. That's a free Uber for today.
Okay.
Totally.
All right. Thank you. Bye.
Okay, Have a nice day. Thank you.
Bye.
Anyway, Joy leo tumempa either free lunch au Uber treat kwa sababu amesema hiyo 10,000 ndio itaweza kumsaidia kati ya hivyo viwili. Mshindi pia unaweza kama bado wewe ni mshindi wiki ijayo ukiendelea kutumia eGazeti. Leo tumepata washindi wetu 7 na hao washindi wameweza kufaidika na Tajirika na eGazeti. Wiki ijayo inaweza ikawa ni wewe. Nikukumbushe tu utawezaje kushiriki kwenye Tajirika na eGazeti. Nenda kwenye Google Play Store kama una Android, ila kama una iPhone nenda kwenye Apple App Store uka download Tajirika na eGazeti, lakini pia unaweza kwenda kwenye website zetu www.egazeti.co.tz au bofya *150*48 reli uendelee kutumia au kusoma magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen. Unavyozidi kusoma points zinazidi kuongezeka na points zinavyozidi kuwa juu, wewe pia unaweza ukawa mshindi. Sisi Mwananchi Communications Limited tunarudisha fadhila kwa wasomaji wetu kwa kutoa zawadi mbalimbali za pesa, zaidi ya shilingi milioni 100 zinashindaniwa. Lakini pia partners wetu ambao ni Serena Hotel wanatoa pia zawadi za kulala katika hoteli zao. Endelea kutumia Tajirika na eGazeti, endelea kutumia eGazeti, endelea kusoma magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen, ushinde zaidi. eGazeti, soma na ushinde. Mimi ni Trisha Pamba kutoka Serena Hotel, Dar es Salaam. Tukutane wiki ijayo.